Yesu alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha.
Kufa kwa Yesu, na leo tutazungumzia zaidi ya habari za kufufuka kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikwambie mtu wa Mungu kwamba imani yetu sisi wa Kristo imekaa, imesimama, msingi wake ni kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. There is where our foundation is. Na kuna imani ambayo inasema Yesu hakufa, alafu inasema hakufufuka. Mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu ndivyo ilivyo imani yako. Sababu kitendo cha kuamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, tayari wanaamini kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ukisema tu alikufa na kufufuka, unaamini kwamba Yesu ni Mungu au unaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au unaamini kwamba Yesu anaokoa? Kwa sababu ushindi wetu uko katika kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana, kufa na kufufuka. Mimi nisingekuwa na ujasiri wa kusimama mbele yako na kukwambia Yesu ni Bwana, lakini kifo chake msalabani na kufufuka kwake, kufa kwake na kufufuka kwake vinanifanya mimi nisimame na kusema Yesu ni Bwana na anaokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inanipa ujasiri hata kumwambia adui, huna nguvu juu ya maisha yangu. Sema amen. Kwa hiyo huo ndio msingi wa imani yetu. Sasa nikasema wewe kama Mkristo unayemjua Mungu lazima uwe tofauti na watu wengine. Kuna watu wanachukulia kifo na ufufuo wa Yesu kivingine kabisa, yaani wanachukulia kama mapokeo tu, yani kama ni vitu ambavyo wamevirithi, wamevikuta na wanaendeleza, lakini haina maana yoyote kwao. Mimi nataka wewe mtu wa tofauti, kwamba kifo cha Yesu na kufufuka kwake kulete matokeo positive kwenye maisha yako, kilete matokeo chanya kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani kwamba kile kifo chake kilete mguso, kilete mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa haviwezi kuleta mabadiliko, haviwezi kuleta matokeo kama wewe hauna understanding, kama hautaelewa kwa nini Yesu alikufa na kwa nini Mungu aliruhusu Yesu afe. Je, alikufa kama baba yangu Jairos? Je, alikufa kama babu yangu Milangwe? Alikufa tu kwa sababu wanadamu anatakiwa kufa. Yesu hakufa kwa sababu wanadamu anatakiwa kufa. Kifo chake kilikuwa na maana. Nyuma ya kifo cha Yesu kilikuwa na maana yake, kilikuwa na matokeo, na hayo matokeo Mungu anataka wewe uyapate, sio baada ya kufa. Uyaone matokeo yake ukiwa hai. Akaitoa roho yake, na tazama,
Pazia la hekalu likapasuka.
Pazia la hekalu likapasuka. Kwa tunaona Yesu anakata roho, Yesu anakufa, pazia linafanya nini? Linapasuka. Anakata roho, pazia linapasuka. Pazia la hekalu. Pazia la wapi jamani? La hekalu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu. Ilijengwa kwa namna hii. Ilikuwa limejengwa lina sehemu tatu. Sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kubwa, walikuwa wanakaa raia. Tumia neno raia. Walikuwa wanakaa watu washirika wa kawaida. Huo ukumbi ulikuwa unaitwa ukumbi wa Selemani.
Halo? Ndio hata yule kiwete alikaa kwenye mlango kwenye ukumbi wa nani? Wa Selemani, kule kiwete huko. Ulikuwa unaitwa ukumbi wa Selemani, ulipewa jina. Halo, mtu wa Mungu. Hii ilikuwa ni sehemu kubwa, ni ukumbi kubwa. Lakini pia ndani tena ukumbi huo huo, halo, kulikuwa kumejengwa tena chumba kingine, kulikuwa na petition nyingine. Hiyo petition haikuwa na jina, ila ilikuwa inaitwa patakatifu. Huu ulikuwa unaitwa ukumbi, alafu hapa sema ni carpet, labda hapa kulikuwa pia na partition nyingine. Hapa kulikuwa panaitwa patakatifu. Na hapa walikuwa wanakaa makuhani. Sema amen. Amen. Walawi, sorry, Walawi ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Na hili ilikuwa ni kabila pia la Walawi. Kwa wao walikuwa wanakaa hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walikuwa ni maaskofu, wachungaji na nini na nini. Lakini petition ya tatu, nimesema ya kwanza ilikuwa ukumbi wa nini? Selemani. Hapa kulikuwa panaitwa patakatifu, sio? Kwa hiyo huku kulikuwa kunaitwa patakatifu pa patakatifu. Huku. Na huku alikuwa haingii mtu mwingine yoyote wa kawaida isipokuwa kuhani mkuu peke yake. Halo? Halo? Kuhani mkuu peke yake ndiye alikuwa anaruhusiwa kuingia wapi? Huku. Kwa sababu huku ndiko kulikuwa kunaaminiwa kwamba kuna uwepo wa Mungu, kuna nguvu za Mungu, na ndiko pia kulikuwa kumewekwa sanduku la agano huku. Na pia kulikuwa na fimbo ya Musa ambayo ilikuwa inachipuka. Hiyo fimbo ilikuwa inachipuka maua. Fimbo ya Haruni, sorry. Kwa hiyo vilikuwa viko huku. Sema amen.
Amen.
Na kuhani mkuu na yeye ili aingie huku kutoa dhabihu za watu, makosa ya watu, dhambi za watu, ili aingie huku ilibidi na yeye ajitakase kisawasawa. Maana akiingia ovyo ovyo alikuwa anafia wapi? Huku. Unakuta amekauka kama amepigwa na umeme. Kwa hiyo ilibidi na yeye ajitakase, ajikague, akumbuke juzi nimemkwaza nani? Baba, kama kuna mtu nimemkwaza, kama nene. Kwa hiyo alikuwa kwa sababu akiingia huko tu alikuwa anafia wapi? Huko. Sasa ikitokea hajajitakasa vizuri, alo, na anaingia huko, kwa sababu alikuwa anaruhusiwa kuingia mtu huyu mmoja. Kilichokuwa kinafanyika sasa, hawa wa hapa hawa wachungaji wengine, kwa sababu na wao hawaruhusiwi kuingia huko, walikuwa wanamfunga na kamba. Halo, wanamfunga na nini? Wanamfunga na kamba. Wakimfunga na kamba, wanamfunga pia na kengele. Kamba na nini jamani? Ni kweli amevaa vizuri kanzu yake, eh? Amevaa kanzu na mshipi mzuri, tena kanzu ya zambarau, amevaa na mshipi, lakini lazima afunge nini? Kamba na kengele. Wasukuma mpo? Zile kengele zile za ng'ombe zile, walikuwa wanamfunga kwenye miguu. Kwa hiyo anapoingia sasa huku, hawa wanakuwa wameshikilia ile kamba, yeye anaingia huku. Halo, anaingia huku sasa. Huku anaanza kuongea na Mungu, wasamehe watu wako Baba. Huku anagonga miguu hivi, akifanya zile kelele, zile kelele. Wakiona azilii wanajua kafanya nini huku? Kashakufa. Kwa sababu hawaruhusiwi kuingia, walikuwa wanamvuta na nini? Tena kamba. Wanatoka tu amekauka, amekauka kama mkaa. Unajua tena kapigwa na Mungu. Halo. Halo. Ndivyo ilivyokuwa ibada ya Agano la Kale. Ndivyo ilivyokuwa utaratibu wa Agano la Kale. Kwa hiyo hapa sasa paliwekwa pazia zito ambalo huwezi kukata hata kwa kisu. Ilikuwa zito sana. Lilikaa miaka na miaka liko hapo. Sasa siku Yesu anakata roho, tuanzie sasa.
Ila anakata roho. Halo, halo, halo. Pazia likafanya nini? Likapasuka. Wakawa wazi. Maana yake nini? Yesu anakata roho. Utaratibu wa ibada ulibadilika hapo. Tena mtu mmoja anayeingia hapa kwenye uwepo wa Mungu. Hapa sasa ni Mgogo, ni Mpare, ni Muhehe, ni Mzanaki, ni Mkimbu, ni Mnyakyusa, ni Mngoni. Wote maadamu amemkubali Yesu anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kifo cha Yesu kilileta mabadiliko kwenye swala la ibada. Kwa hiyo kama tunasherehekea kufa kwake na kufufuka kwake, lazima tuangalie kwanza kwenye eneo la ibada limekaaje. Lazima ibada yako, namna kumwabudu Mungu, ibadilike baada ya pazia kuachia. Sema amen. Haleluya. Mimi na wewe tunaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu kumwabudu Mungu wetu. Tunaruhusiwa kujazwa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo hakuna mipaka tena. Kifo cha Yesu kilikuja kuvunja ule mpaka. Namwamini Mungu, baada ya Pasaka hii kuna watu viwango vyenu vya ibada vinaenda kuinuka. Haleluya. Haleluya. Ndio, kama ulikuwa kwenye ukumbi wa Selemani, utavuka utakuja patakatifu. Na kama ulikuwa patakatifu, utavushwa utaenda patakatifu pa patakatifu.